Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Asante sana. Mnapoitikia hivyo ni dhihirisho kuwa Yesu mwana wa Mungu na mbingu imo pamoja nasi ili kuweza kukubariki wewe msikilizaji. Jioni ya leo kama vile jioni zingine ambazo tumekuwa hapa, tunaendelea kujifunza maneno makuu ya Mungu. Tunaendelea kujifunza mambo yaliyo makuu ya Mungu tukiwa katika viwanja hivi. Jana tumejifunza jinsi ambavyo mapepo huwateza waliokataa njia ya Yesu. Kuna njia ya Yesu. Njia ya Yesu ni njia ya msalaba. Wale wamesoma Biblia, tuna njia za wezi, the robbers way, ambazo ukipita kwenye masaa fulani kwenye njia hiyo unaweza ukakipata. Lakini nimezungumzia sana njia, nikasema chagua njia ya uzima. Nimesema tuchague njia ambayo tukitembea kwayo, tukitembea kwenye njia hiyo tutakuwa salama. Na hiyo njia ndiyo nimeinua sana kwenye viwanja hivi. Nimeinua sana njia ambayo iliyo salama, njia ya ufanisi, njia ya kukufaidisha, njia ya ushindi, njia ambayo unaweza watoto wako wakairithi baadaye njia hiyo. Ukiwaelekeza watoto wako kwenye njia ambazo sisiso, basi watoto wako pia watahangaika sana wakati labda utakuwa haupo. Sasa kwa sababu ya muda wetu, naomba kama kutakuwa na taa pale, naona taa moja, kama kutakuwa na taa nyingine, maana naona somo hili tunaweza tukafikia masaa ambayo tunahitaji taa. Kama taa iko mweke. Nataka ni tukaweze kuomba. Tutaomba namna tulivyo ili tuanze kipindi chetu cha siku ya leo. Lakini kabla hatujaomba, nataka tu kuwaambia kwamba tulipozungumzia mapepo katika Biblia, unaposoma kitabu cha Matendo, unaposoma katika kitabu cha Matendo kinatupa picha fulani kwamba palikuwa na watu ambao walikuwa wamewekwa tayari. Yaani unakuta mtu ambaye alikuwa kwenye Biblia na ambayo mtu huyo watu walikuwa wanamtumia huyo mtu ili kujifaidisha. Mtu huyo walimwekea mapepo fulani, lakini kwa mapepo aliyokuwa nayo kuna watu walikuwa wanafaidi. Kwa hivyo safari za kuzungumza juu ya mapepo ni nyingi sana, ila leo sitaki kwenda njia hiyo, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapokuwa salama ni utambue, ni ujue ni jinsi gani, ni kwa namna gani ninaweza kujilinda na nguvu fulani za giza. Ni namna gani naweza kutembea katika barabara nzuri. Usipofanya maamuzi mazuri, unaweza kupata shida sana. Basi karibu kwenye somo la leo ili tukaweze kujifunza. Kabla sijaleta somo hilo, ninawasihi tukafunge macho ili tukaombe. Tunaomba kwa jina la Yesu. Na kama unatembea na kama unaweza kusimama itakuwa bora sana, ni kumheshimu Mungu unaposimama. Tunaomba. Baba, kwa utukufu wa jina lako, ebu na ukuu wako ukaonekane Kwenye mkutano wa leo kama vile umekuwa katika siku zingine. Kwa mapenzi yako nishushe nikuinue. Kwa mapenzi yako fungua akili sawana na pindi zako, wakalisikie neno hili, nami nisaidie nikalete neno hilo kwa namna itakavyokupendeza, ili kila mmoja akafurahikie sauti hii ambayo Kristo unanena na watu wako. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Na leta somo la leo kwa wale wanaoandika. Kama unataka kuandika unaweza ukaandika. Tahadhari kwa wanaopitia njia ya manabii bandia. Tahadhari kwa wanaopitia njia ya manabii bandia. Sasa leo ninataka kuwaelekeza katika somo la manabii bandia. By the way, ninaomba Mungu wa mbinguni atusaidie kuyaelewa maneno haya. Ni hivi ya kwamba duniani kuna manabii bandia, na nataka nikupe mafungu ya Biblia yanayoonyesha kwamba hata Yesu alielezea kwa kuhusu manabii bandia. Hata katika Agano la Kale kabla ya Yesu kusaliwa pia kulikuwa na manabii bandia. Hata leo kuna manabii bandia wako wamejaa kila mahali. Ni ombi langu baada ya kulifunza neno hili, Bwana hakusaidie ili usianguke kwenye manabii bandia. Unajua, si kitambo sana Jicho Pevu alipotoa habari ya visa vingine vinavyotendeka kwa baadhi ya makanisa. Baadhi ya makanisa kuna mambo yanayotokea tena mengine ya ajabu sana katika makanisa. Unapoona kile Jicho Pevu alipotoa katika kanisa moja pale Nairobi, akasumusia mtu mmoja anaitwa Kanyari. Alikuwa anasema mtu yule alikuwa anaweka watu ili akaweke watu mbele, analeta watu, anawacoach namna ya kusimama na kusema. Anawaambia mkifika mbele jifanye kana kwamba wewe una shida, huwezi kuongea, mdomo umeenda kombo, alafu anaupinda mdomo, anaanza kusema ati unaona mimi nilitukana fulani ndio mdomo wangu ukapindika. Lakini nilipokuja kwa, yani mambo ya urongo, doctored miracles. Jioni ya leo ninataka kukufunza kitu. Mtu wa Mungu, husikubali kupotezwa. Ni lazima ujue ya kwamba ukiwa msomaji wa andiko la Mungu na unapolifurahia kulisikiza neno, hautakuwa kwenye giza kama watu wengine wamekuwa kwenye giza. Katika nchi moja hapa Afrika, nafikiri iko West Africa hiyo nchi, kuna mtu fulani nabii, anajiita nabii, aliambia watu wale nyoka, anawaambia watu wale nyoka, anaambia watu wale nyoka, anawaambia mkila nyoka inabadilika, anaiombea inabadilika, inakuwa kama chokoleti. Na watu anaonesha kabisa kwenye runinga watu wakila nyoka. Na kuna wengine ambao mnawafahamu wanaambia watu ya kwamba waondoke ndani ya kanisa waende wale nyasi. Yaani vituko na vituko na vituko vimo katika makanisa, vituko vingi sana. Lakini jioni ya leo, mtu wa Mungu, singependa uwe katika barabara hizo za vitu kama hivyo. Ukitaka kumjua Mungu wa kweli utampata. Ukitaka Mungu wa kweli utampata kwenye maandiko. Sasa tutasikia Biblia inasema namna gani. Kumbuka, tahadhari kwa wanaopitia njia ya manabii. So ni tahadhari kwa wale ambao wanapitia katika njia ya manabii bandia. Kuna manabii bandia na kuna manabii wa Mungu. Sasa Biblia itatuambia wa Mungu ni gani na wale wengine ni akina nani. Kitabu cha Isaya. Msomaji, kama unaweza kunisomea kwa haraka Isaya 10, Isaya 30 fungu la 10. Kama uko hapo.
Kitabu cha Isaya 30 fungu la 10.
Yes.
Neno la Mungu linasema, Na waambiao narudia, wawaambiao waonaji musione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Linasema,
Anasema tuambieni maneno laini,
Tuambieni maneno laini,
hubirini maneno yadanganyayo.
tuhubirini maneno yanayodanganya. Unasikia hiyo? Yaani siku hizi hata wafuasi, watu wa makanisa, ukikemea dhambi watu hawataki, wanasema tuhubiri maneno yaliyo laini, maneno yaliyo smooth, maneno ambayo hayakemei dhambi. Unakuta mtu ni muasherati na bado yumo ndani ya kanisa. Shetani ashinde kwa jina la Yesu.
Amina.
Yaani ukiangalia makanisa unaweza kupata makanisa mengi yanafanya vitu ambavyo watu wanataka. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, usiseme kitu watu wanataka, sema kitu ambacho Mungu ameweza kukuagiza ama kukuamuru kukisema. Yeremia 5 haya yake ya 31. Kitabu cha Yeremia 5:31.
Yeremia 5 aya 31. Neno la Mungu linasema, manabii wanatabiri uongo
Yes. Manabii wanatabiri uongo na makuhani
na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao.
wanatawala kwa msaada wa hao. Kwa hivyo watu wanaohubiri ni kama wanahubiri yale ambao wamehongwa kuyasema, kwa sababu labda wale washiriki wanatoa fedha kwa ajili ya kufadhili mchungaji. Kwa hiyo mchungaji hawezi kusema vituko vinavyofanyika kwa hawa.
Anasema, anaendelea kusema, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo,
Hayo ni makanisa. Anaendelea kusema na watu wangu wanapenda mambo kuwa hivyo.
nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Sasa achia hapo. Sasa sikia, yaani watu wanataka hivyo, watu wanataka mambo yanayodanganya hivyo, watu wanataka mambo ya kudanganya. Nataka nikuambie mtu wa Mungu ulioko hapa, na nataka unisikize vizuri. Biblia ndiyo muongozo wa mwanadamu. Biblia inakuongoza vizuri. Tumejifunza mambo mengi kwenye viwanja hivi, mengi sana, lakini watu unakuta mtu anasimama kabisa, mchungaji ambaye ni mchungaji anaitwa bishop ama anaitwa jina gani, lakini anawaambia mambo ya amri haina maana kabisa, usitunze amri. Hayo ndiyo watu wengi wanataka, maana hao watu nao pia ni wavunjaji sheria za Mungu. Kama hamna sheria, hamna dhambi. Kama hakuna guidelines ambazo zimetolewa, hata COVID ilikuwa na sheria. Kuna sheria ziliitwa za COVID, kuna sheria za barabara, kuna sheria, kuna sheria. Kila taasisi ina sheria. Alafu unakuta kwamba mchungaji anaambia watu, unaweza kujichagulia siku nataka kwenda kanisa. Nataka niwaambie watu wa Mungu, hakuna chumvi hapa wala sukari, lakini andiko linatuonya, linatuambia watu ndio wanataka hivyo. Watu wanakuwa coached, watu wanakuwa coached, wanaambiwa yule askofu anaambia watu, ukienda mbele nenda kaseme ulikuwa mgonjwa wa kufa, ukaja nikakuombea ukapona. Wengine wanaambiwa usa maji, usa maji ambao wameyawekea mate. Sikia, kuna vituko, lakini kuna mambo mengine hata huyaelewi. Kuna vitu vinafanywa kwa yale maji, alafu wewe unausiwa. Ukipatiwa yale maji ni kama umewekwa kwenye ndoana, umewekwa kwenye ndoana ili urudi tena.
Vituko. Maji hayamo kwenye Biblia, wala mafuta hakuna. Biblia inasema watu wanapoomba waombe wakinunua mafuta waende nayo. Hamna kitu kama hivyo, wala kutumia sukari wala chumvi, hakuna. Jamani, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Nataka kukuambia hii jioni ya leo, kama unataka kwenda mbinguni, habari ndiyo hii. Watu wanapenda mambo laini. Watu wanataka uambiwe si neno, si neno, si neno, hata ukielea katika dhambi si neno. Dhambi ni dhambi, na Biblia ndiyo mwongozo wa Mkristo. Yeremia 14 fungu la 14. Kitabu cha Yeremia 14:14
Kitabu cha Yeremia 14:14.
inasema,
Neno la Mungu linasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Wanatabiri uongo kwa jina langu. Hao manabii wanatabiri uongo wakitumia jina langu.
Anasema, mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru,
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamurisha. Endelea.
wala sikusema nao.
Wala mimi sijasema nao.
Wanawapeni unabii wa uongo,
Wanawapa unabii wa uongo.
Wanawapa unabii wa maneno ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa mioyo yao.
Wanawahadaa. Nataka uelewe mtu wa Mungu. Nataka uelewe mtu wa Mungu. Tunaishi nyakati za mwisho. Si kila mtu anayebeba Biblia ni mtu wa Mungu. Ni kama vile vile si kila mtu anayebeba Qur'ani ni mtu wa Mungu. Watu wengine wanabeba vitabu vya Biblia ama Qur'ani, unaweza fikiri ni wa Mungu, kumbe wanamtumikia mwingine ambaye hata inawezekana kuwa Ibilisi. Kama vile ilivyotokea katika maeneo ya Shakahola. Kuna watu wengi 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 sana, hata wengine wametoka maeneo yaliyo mbali, hata Uganda, wanatafuta mtu ako kwenye msitu wa Shakahola. Kwenye msitu wa Shakahola amewatoa town, amewapeleka kule, na watu wanaenda huko. Alafu niambie huyo ni mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu wapi? Hakuna mtu wa Mungu popote. Alafu baadaye inajulikana kumbe alikuwa ni biashara yake, alikuwa anatoa viungo vya watu aende akause. Nataka uelewe, usipolisoma neno la Mungu na pia na kuomba, utapotea, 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 na utapotea. Nataka uelewe, watu wengi wanaopotea hawana roho wa Mungu wa kuwaelekeza, maana walimkataa Mungu wa kweli, ndiposa wakapokea roho ya mapepo kama vile tulivyoona jana, na mapepo hayo yanawaelekeza. Leo ako kanisa hili, kesho ako hili, na ataendelea kuuzunguka mpaka mwisho atakufa na kuaga barabarani. Watu ni wangapi wameaga kule? Wameuza mali zao kupeleka Shakahola. Ni watu wangapi wamekufa? Yaani dunia yote ilitingika kwa maneno yaliyotokea pale. Na hata sio yeye peke yake. Nataka nisikuambie kitu. Sikia. Unajua corruption ni kitu ambacho kimekula sana Kenya hii. Corruption imekula sana nchi hii. Ndiposa unakuta hata watu ambao ni manabii wa uongo wanaweza wakatoa mali zao ili kuunga mkono upande fulani wa serikali. Umesikia 300 million zinatolewa na mtu kama mimi, 300 million nitatoa wapi? Nataka unielewe, nitatoa wapi 300 million kama si mambo ninafanya chini chini? Watu wanaheshimu na kuheshimu mali kwa sababu mtu amekuwa labda ibilisi amemfadhili na ana pesa, lakini analitumia kanisa. Jichunge. Biblia inasema ya kwamba wao si cha watuma waseme.
Sijawatuma wause maji, sijawatuma wause chumvi, sijawatuma wause mafuta. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 10 fungu lake la 7 na 8 inasema mlipewa bure na nyinyi toeni bure. Unanunua maji ya kasi gani? Unanunua mafuta ya kasi gani? Mtu wa Mungu sikiza. Nataka usikie katika jioni ya leo. Watu wanaosema wameona na hakuna kitu wameona, ni tamaa zao. Ni watu wanasema wanaona, wengine husema ya kwamba unaona, mimi nilionyeshwa, mimi na wewe tuende na wewe sijui wapi, sijui Shakahola, mimi na wewe mwanamke na mwanamume, bla bla stories ambazo si za kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa kitabu cha Maombolezo, kitabu cha wa Maombolezo, usishike kila kitu, kajisomee, kawe kama Mberoya. Mberoya halipokuwa anafunzwa, anaenda anasoma. Wasiosoma mtakaangwa kama chapati, unageuswa geuswa kwenye kikaango cha moto. Watu wasiosoma neno la Mungu watakaangwa. Watu waliokataa injili ya kweli, badala ya kwenda Ninawi wakachagua kwenda Tarshish. Wakasema acha niende, hata Tarshish ni mahali siendi, lakini Mungu amemwambia Yona aende Ninawi. Leo hii watu wanasema mimi naweza kujichagulia siku ya kwenda. Biblia inasema nini? Biblia inasema nini? Mtu wa Mungu, Biblia inasema nini? Oh, haleluya.
Amina.
Naomba wewe msomaji usiseme amina. Nataka hawa waseme, hawa ninaoongea na wao. Naomba mnipungie mkono kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hebu semeni amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yes, Bwana awabariki sana watu wa Mungu. Sasa sikia, kitabu cha Maombolezo 2:14 inasemaje?
Kitabu cha Maombolezo 2:14, neno la Mungu 2:14 linasema hivi.
inasema Inasema hivi.
Manabii wako.
Manabii wako
wameona maono.
Yaani manabii wako wameona maono
kwa ajili yako.
Kwa ajili ya,
ya ubatili.
Wameona maono kwa ajili yako, lakini maneno hayo ni ya ubatili, si ya kweli.
Na upumbavu.
Na ni ya upumbavu. Ehe. Umemaliza?
Inaendelea.
Si usome.
Wala hawakufunua uvuno wako wapate kurudisha kufungwa kwako. Nitarudia.
Kiswahili kimekukaba, sijui unatoka.
Nitarudia.
Sijui kama unatoka bara.
Inasema hivi, manabii wako wameona maono kwa ajili yako ya ubatili.
Manabii wako Wameona maono ya ubatili.
Na upumbavu.
Ya upumbavu.
Wala hawakufunua uovu wako, wala hawakufunua uovu wako.
Anayesoma nafikiri anaweza kuwa ni Mkisii ama Mjaluo.
Inasema wala hakufunua
Ngoja nikusaidie.
Uovu wako.
Ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie, ngoja nikusaidie kidogo kwa sehemu hiyo. Poleni, lakini nataka nirudie hilo somo lieleweke vizuri. Unajua watu wa bara Kiswahili kinawagonga, lakini huyu ni Mduruma huyu. Sasa Kiswahili, kuna neno hukuliona vizuri. Nataka nisome Maombolezo 2 fungu lake la 14. Inasema hivi, 2:14. Inasema, manabii wako wameona maono kwa ajili yako ya ubatili na upumbavu, wala hawakufunua uovu wako, wapate kurudisha kufungwa kwako, bali wameona mabashiri ya ubatili kwa ajili yako na sababu ya kuhamishwa. Yaani Biblia inasema watu wengi wanapoingia makanisani, makanisa mengi mengi tu, especially makanisa ya kileo ya mtu binafsi. Nataka kukuambia mtu wa Mungu, makanisa ya mtu binafsi mengi yana vituko sana, kwa sababu yule mtu binafsi hata anapokosea Ni nani mkubwa wake anaweza kumuondoa kwenye kiti? Bado atakuwa mchungaji mpaka afe. Akifa mke wake asiendelee, mke wake akifa mtoto wake aendelee. Na hapo ndio vituko vingi vinakuwa, kwa sababu mtu anataka washiriki. Nataka uelewe leo ya kwamba Biblia inatueleza ya kwamba wanatoa ubatili, Mungu hakuagiza. Unaambiwa maneno. Kuna mtu mmoja ambaye ninamjua akaenda ili akaweze kuombewa. Alipokwenda kwa kuombewa akaambiwa hivi, ugonjwa wako, alikuwa na mtoto mgonjwa, akasema mtoto wako ni huyo ugonjwa alio nao ni wa kufa, na huo ugonjwa unahitaji kiasi kima fulani cha fedha. Wakasema ugonjwa huo sio wa pesa kidogo, ni pesa nyingi. Akamwambia atoe 10,000. Akajaribu kupageni. Yaani nataka nikuambie maneno yanayotendeka. Watu wa Mungu hawaombi kwa sababu ya fedha. Atunaombea mtu akupe pesa. Hakuna injili ya namna hiyo. Na mwisho wake yule mtu akasema, basi mimi sina pesa, ile niliyoko kidogo wacha nikutumie. Na yule mtu akakataa, akasema anataka 5,000. Maneno ya Mungu hakuna mahali popote kwa Biblia watu waliombewa na pesa kwa kutoa pesa. Nataka usikie hilo. Hakuna mahali neno la Mungu linahubiriwa kwa fedha. Jamani, nataka tuendelee. Kitabu cha Petro wa pili, Petro, katika kitabu cha Petro wa pili 2 na haya yake, Petro wa pili 2 kuanzia haya ya kwanza. Sijui kama msomaji umefika hapo.
Nimefika hapo.
Haya, soma.
Petro 2 aya ya kwanza. Inasema hivi.
Yes.
Lakini kuliondokea manabii wa uongo.
Basi hiyo ni Agano Jipya. Anasema basi kuliondokea manabii wa uongo. Endelea.
Katika wale watu kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo.
Kama vile kutakaotokea kwenu manabii wa uongo. Nataka usikie.
Wanasema, Watakaoingiza kwa werevu,
endelea mpaka 3. wataingiza kwa werevu usushi wa kupoteza,
uzushi, wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewaumba,
wakimkana hata Mungu aliyewaumba.
Anasema wakimkana hata aliyewanunua,
Aliyewanunua,
wakijiletea uharibifu usiokawia.
Sasa nataka uelewe mtu wa Mungu, katika nyakati hizi tunazoziishi za mwisho, manabii watatokea wengi, watatokea Ukunda, watatokea Msambweni, watatokea Likoni, watatokea Mombasa na kila mahali manabii wa uongo wako. Sasa ni wewe mtu wa Mungu uchukue tahadhari. Tambua kuwa somo letu linasema tahadhari kwa wanaopitia njia ya manabii bandia. Kila siku, kila siku kumetokea watu ambao wameweka makanisa kila mahali. Unakuta huyu anatoka hapa anaenda huko, anaacha yake, ingine iko hapa. Yule wa kule anasema hiyo kanisa sio nzuri, njoo ya kwangu. Na huyu anatoka hapa anaenda kule. Unakuta hata hapa tulipo unaweza kupata siku ya ibada, utakuta makanisa round, kila mtu ni kama kibanda cha kupata fedha. Yaani imekuwa kanisa kama ni biashara. Imekuwa kanisa kama biashara. Nataka nikuambie mtu wa Mungu. Nataka uniambie mtu wa Mungu. Sisemi makanisa ni mabaya, lakini baadhi ya watu waliomo ndani ya kanisa wengine Mungu hajawatuma. Maandiko yamesema hivyo. Na mtu asije akanipiga mawe kwa kusema maneno hayo. Nimesoma maandiko ya kwamba si wote wanaotangaza Yesu ni wa Yesu. Sio wote. Kwa hiyo mtu wa Mungu ulioko hapa, Mungu anataka kukuelekeze ili ukafahamu maneno hayo. Fahamu maneno hayo. Fahamu maneno hayo. Makanisa Inahitaji hekima ya mbinguni na roho wa mbinguni ili kukuelekeza kwa mahali ambapo utatuliza kichwa chako unapomtafuta Bwana. Mathayo.
Sijamaliza mchungaji, naomba nimalize.
Maliza.
Anasema na wengi watafuata ufisadi wao.
Hiyo ndio nilikuwa nataka. Na watu wengi watafuata ufisadi wao.
Na kwa hao Na kwa hao njia ya kweli itatukanwa.
Na kwa hao njia ya kweli Itatukanwa kwa watu hao manabii bandia. Njia ya Mungu inatukanwa. Mambo ya Shakahola yalifanya jina la Mungu lilitukanwa. Watu wengine wengi wakafikiri kila kanisa liko namna hiyo. Hamna, sio hivyo. Ni watu Ibilisi amewaweka ndani ya kanisa. Ibilisi amepanda watu kwa kanisa kuwafadhili na pesa, kwa sababu wachafue kanisa, wachafue makanisa. Kuna kanisa moja ambalo linasifika sana na watu wengi na limeanza juzi juzi. Kanisa hilo lilitafuta mochari, likaweka mochari hapo, private mochari, si ya serikali, ikatangulia hapo. Ndipo baadaye hata mwaka haukuisha likaweka kanisa hapo, na baada ya kanisa kuwa hapo, kanisa kwa mwaka mmoja peke yake majengo yalikuja ya kifahari kubwa. Ndivyo watu wanataka. Hakuna mtu mwerevu kujiuliza hizi fedha zilitoka wapi. Sikia mtu wa Mungu, shetani anaweza akafadhili ili mambo yanapoharibika kwa makanisa hayo, ili jina la Mungu litukanwe. Nataka nikuambie jioni ya leo, kwa mapenzi ya Mungu, si kwa uwezo wa mwanadamu kwa Mwaniki, lakini kwa uwezo wa Mungu. Chukua tahadhari. Maneno haya ninakuambia ni maneno ya Mungu. Maneno haya ninakuambia, nataka nikuambie kuna secret societies ambazo malengo yao ni kuhakikisha jina la Yesu limetukanwa, ili anaye mkweli naye pia ahesabiwe kwa watu waasi. Sijui kama mnanielewa. Ili kanisa likatambulike kwamba makanisa ni mabaya. Hamna kanisa lililo baya isipokuwa wale manabii wa uongo wanaojipandikisha hapale ndio wamefanya kanisa kuwa baya. Oh, haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu tena. Ninakuambia kitu, Mathayo, yani kitabu cha Petro wa pili kilikuwa nasema watu wanaweka maneno kwa uwerefu.
Naomba nimalize.
Wanaweka maneno kwa uwerefu. Yani kwa uwerefu wanaskimu ili kujifaidi wao wenyewe. Wanajifaidi ili wapate fedha. Ndio maana unapoenda kwa mchungaji unaweza kupata kwa makanisa mengi. Unaenda kwa nyumba mchungaji anakaa, hata kabla hujaingia alisa kuona kutoka mbali, anaambia mtumishi wake, huyu anapokuja hata asije, kwa sababu tumemfaidisha. Tumemfaidisha, anatembea kwa kifahari, magari ya kifahari. Nataka uelewe kuna wachungaji wanaotumia washiriki kwa ajili ya manufaa yao, si manufaa ya mbinguni. Hayo maneno ni vizuri kufahamu hivyo. Msomaji, malizia andiko.
Namalizia, inasema na katika kutamani watajipatia faida kwenu,
Yes. Watajipatia faida kwenu kwa kujifaidi,
kwa maneno yaliyotungwa,
kwa maneno yaliyotungwa,
ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii.
haikawii, Hautasinzia. Mathayo 24 fungu la 3 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatatokea lini? Sasa walikuwa wanataka wamwambie dalili za mwisho. Walimwendea Yesu katika mlima wa Mizeituni, akawaambia hivi, wakamwambia, tuambie, mambo haya yatatokea lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Haya ile inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Sikia hiyo.
Na mimi hivi ninasimama na ninawaambia kwa jina la Yesu, mtu asiwadanganye. Aya, atudanganye aje? Haya 5 inasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Nao sikia, elewa hivi. Anasema maneno Yesu alipofungua kinywa chake, maneno aliyoyasema kwenye kinywa chake mwenyewe kuwaonesha dalili ya kuja kwa Yesu ni kusema hivi. Anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Kwa hivyo jambo analolisisitiza ni manabii wa uongo watatokea wengi. Nigeria wako, Kenya wako, Tanzania wako, Zambia wako, hata South Africa ndio walio wengi pia. Nataka uelewe, lazima uchukue tahadhari unapotafuta safari yako ya kuelekea mbinguni, njia ya kweli ya uzima. Niliwaambia njia, Yesu anasema mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Lakini ukiweka imani yako kwa watu, ukiweka imani zako kwa manabii wa uongo, utapotea. Utapotea. Haya ni maneno ya Yesu anakutahadharisha jioni ya leo, ya kwamba chukua tahadhari ili usijikute ya kwamba umezikwa katika kaburi la Shakahora. Halo. Chukua tahadhari ili dunia hii tunayoishi, manabii ni wengi na kila mmoja anapigania kusema yeye ni mkweli, lakini vitu vinavyotendeka kwenye makanisa hayo ni maneno ya kusikitiza. Kitabu cha Mathayo 7, msomaji nafikiri uko hapo, Mathayo 7, nafikiri uko hapo. Anzia haya 15 sasa, ili tusikie Yesu anatutahadharisha aje.
Kitabu cha Mathayo 7:15 kinasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Inasemaje? Lakini kwa ndani ni umbwa mwitu wakali. Jihadharini, jihadharini na
Manabii wa uongo watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo.
manabii wanaokuja, Sasa mavazi ya kondoo ni haya. Nataka uelewe. Mimi nataka kukuambia kitu. Kuna watu wengi ambao unawaona na mavazi meupe sana. Mavazi meupe hayamaanishi mpaka ndani ni meupe. Nataka uelewe hivyo. Mavazi mtu anaweza akavaa. Anaweza akavaa. Mavazi hayaashirii kwamba ukivaa nguo nyeupe hata na roho ni nyeupe. Elewa hivyo. Wengine ni wafisadi wa kupindukia. Wengine hata wanafanya mambo ya ajabu sana. Biblia inasema jilinde na wao manabii wa uongo wanaovaa ngozi ya kondoo, lakini wao ni umbwa mwitu wakali, lakini wametumia neno na neno wamejificha kwenye neno hilo. Hii ni tahadhari kwa ajili ya wakaaji wa mji huu wa White House. Hii ni tahadhari, na mimi ninawaambia ya kwamba tahadhari kwa wanaopitia njia ya manabii bandia. Manabii bandia wamejivalisha ngozi ya kondoo. Sauti wanaoisema sauti nyororo, sauti nzuri, na wanatoa misaada mikubwa. Watu wanatoa misaada, lakini si wa Yesu. Aliye wa Yesu anasikia sauti hiyo. Marko 13:22, kitabu cha Marko.
Kitabu cha Marko 13:22.
Inasema,
Neno la Bwana linasema hivi: Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Maana watatokea makristo wa uongo.
Na manabii wa uongo.
Na manabii wa uongo.
Watatoa ishara na maajabu.
Watatoa ishara na maajabu.
Wapate kuwadanganya. Kama yamkini hata wale wateule.
Hata wale wateule. Nao kuna kitu hapa ambayo ninataka uelewe jioni ya leo. Ishara na miujiza hazitoshi kutambua mtu ni wa Mungu. Ishara na miujiza hazimtambulishi mtu aliye wa Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Biblia imetuambia vizuri katika haya hiyo ya 22, shetani naye hutenda maajabu na miujiza. Kuna miujiza ya bandia ambayo inayotendeka. Hata mingine shetani anaweza kupewa nafasi ya kuifanya. Nataka uelewe wale mnasoma Biblia, ninasema wale wanaosoma Biblia. Wakati pale nchi ya Misri Waisraeli walipofanya miujiza ya kubadilisha maji na yakawa damu, hata shetani naye kwa manabii wa uongo walifanya the same. Nataka uelewe hivyo. Waliporusha vimbo chini vikageuka, Musa alipotoa vimbo ikaanguka ikawa nyoka kubwa. Wale wengine nao wakarusha zile nini?
Fimbo yao.
Vimbo zao nao pia vikageuka vikawa nyoka. Ila tofauti ilikuwa ni kwamba vimbo ya Musa ilikuwa ni kubwa, nyoka yake ikawa kubwa, hizi nyoka zingine zikawa ndogo. Hii ikavimeza vile vinyoka vingine vidogo. Elewa vizuri ya kwamba ishara ama miujiza isiweze kukufunga macho ukaanza kusema ya kwamba anayetenda, hata shetani hutenda miujiza. Elewa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Endelea msomaji, kama umeandika, umemaliza. Umemaliza?
Nimemaliza.
Kuna kitu nataka nikwambie kwenye kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto wa pili 11 haya ya 13.
Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili 11. Wakorinto wa pili 11 haya yake ni ya 13.
Inasema hivi.
Inasema hivi.
Maana watu kama hao anasema maana watu kama hao ni mitume wa uongo.
Watu kama hao ni mitume wa uongo.
Watendao kazi kwa hila. Wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Angalia, kuna neno kubwa hapo ambalo unalihitaji kulifahamu kwa jina la Yesu Kristo. Inasema kuna mitume wa uongo. Si maneno yangu Mwaniki, ni maneno ya Biblia. Mitume wa uongo watendao kazi kwa hila. Neno hila, kauli ni neno linamaanisha nini?
La uongo.
Neno kwa hila ni kwa uongo ambao ulio na uwerevu fulani ili kukufumba macho usione. Wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Kwa hivyo wao wanajifanya, lakini wao sio wa Kristo hasa. Sasa hilo ni vizuri kulitambua hilo. Si kila mmoja utamwamini, si kila mmoja utamwamini, sio kila mmoja, sio kila mmoja. Ndio nataka nikuambie maneno haya kweli ni ya furaha sana. Watu wa Mungu walioko hapa, maneno tunaowaambia ni maneno ya kukutia akili, ni maneno ya kukuongezea hekima ya mbinguni, ili uelewe kwamba hata Yesu alisema nyakati za mwisho kutatokea manabii wa uongo, na manabii wengi wameshakwisha kutokea na wako kila mahali. Hitaji lao ni wakaweze kupata fedha kutoka kwako, si kwamba wanamtangaza Mungu kweli. Wanaweza wakaomba kweli, lakini nataka nikuambie, jifunze kujisomea Biblia ili Roho wa Mungu akakuelekeze, ili Mungu akupe hekima, Ili unapofanya uchaguzi usifanye uchaguzi ulio mbaya. Haya 14 nasemaje?
Haya 14 nasema hivi.
Shetani ana uwezo wa kujigeuza.
Inasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hivyo shetani ana uwezo wa kujigeuza afanane na malaika wa nuru. Yaani shetani ana uwezo huo. Usione shetani ni mdogo vile unavyofikiria. Shetani ameishi miaka mingi kuliko wewe. Ngoja nikupatie kitu kingine ambao labda ulikuwa huna habari nayo. Unaona mtu anapokufa, wale wanaoamini na nasema wale wanaamini mtu akifa ati anakuja tena, anakuja na kuongeleza. Fungu hili ambalo nimelisoma la Wakorintho wa pili 11 lina hekima kubwa sana. Lina maneno ya kukuhekimisha. Kuna watu wengi wanaamini ya kwamba mtu anapokufa huja nyumbani, na anapokuja nyumbani anakuja na hata kwenye ndoto unamuona anakuja. Nataka nikuambie, yule sio mtu wako aliyeaga anayekuja, ila anayekuja ni shetani mwenyewe, kwa sababu ana uwezo wa kujibadilisha afanane na mtu wako aliyekufa. Biblia imesema maneno hayo ya kwamba si ajabu shetani ana uwezo wa kujibadilisha ili afanane na mtu wako aliyekufa. Kwa hivyo akija ataanza kukuambia nifanyeni hivi, nifanyeni hivi, kumbe si mtu wako unayemfanyia, unamfanyia Ibilisi. Kitabu umemaliza 14?
Nimemaliza.
15.
15 nasema, basi si neno kubwa, watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki,
Basi sio neno kubwa watumishi wake nao wanajigeuza wawe watumishi wa haki, lakini wao sio wa haki, lakini wanajigeuza, wanajifananisha, wana maskaredi kwa lugha nyingine. Msomaji, ulikuwa unamalizia.
Inasema ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi yao.
Ambao mwisho wao Utakuwa sawasawa na mwisho wao. Hivi hapa kuna watu anakuambia, mimi wacha nikuambie, kuna nabii ametokea mahali fulani, ukitoa pesa hiyo shida zako zitaisha. Hakuna story kama hiyo. Story ni kuwa piga magoti kwa nyumba yako, omba, mulilie Mungu wa mbinguni, na kama huna uwezo huo, kaombe kwa kanisa lako. Yesu wa yule ni Yesu aliyeko hapa. Mungu hajapea mtu kwamba huyu ndiye peke yake. Elewa hivyo. Mungu hata wewe, hata kama uko mlevi namna gani, hivi ukimulilia Mungu, ulie sana kwa Mungu, umwambie Mungu, nihurumie, nimeteseka kwa ulevi. Nataka nikuambie peupe hivi, Mungu anasikia. Ni imani tu tumeweka kwamba lazima tuombewe na mtu fulani. Ndio watu wengine anatoka hapa anafunga safari, anaenda Uganda, anaenda kwa babu pale Tanzania, ati akupe supu, na wengi walikufa njiani. Nataka nikuambie, ukitaka kupona lazima ujifunze kile ninachokuambia leo. Somaji, umemaliza, si ndio?
Yes.
Nataka tusome mafungu mawili tunapomaliza. Nataka tusome mafungu mawili, kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 haya yake ya kwanza. Timotheo wa kwanza 4 haya ya kwanza. Msomaji, kama unaweza kuipata haraka.
Timotheo, nimefika Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
basi Roho anena waziwazi
basi Roho ananena wasiwasi
ya kwamba nyakati za mwisho wengine
ya kwamba nyakati za mwisho wengine
watajitenga na imani,
watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
Na mafundisho ya mashetani. Sasa nyakati hizo za mwisho ndizo tunazoishi, ndizo nyakati hizi tunasikia vituko, ndizo nyakati hizi tunasikia, na Mungu hataki sisi tupotee. Kila siku anatuma watu wa Mungu kukuelekeza. Kila siku Mungu anatuma watumishi wa Mungu. Naomba usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kasikie.
Unaenda neno hili likawa ndilo neno la kwanza na la mwisho ili kubadilisha maisha yako. Kitabu hicho kinasema, naja nirudie maana napenda sana somo hilo. Inasema basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Kwenye nyumba yako kuwa na imani, kuwa na imani. Amini ya kwamba Mungu yupo, amini ya kwamba Mungu yupo, amini ya kwamba Mungu anapenda kila mtu, si kwamba wengine hawapendi. Ukiwa na kitu kama hicho, ndio unakuta mtu anatoka hapa anaenda safari za mbali, anauza hata ploti yake aende Nigeria. Ati kuna mtu Nigeria ambaye yeye akamuombea mashida yake yataisha. Hiyo ni imani potofu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Yes, hayo maneno ninaomba Mungu wa mbinguni asikusaidie kuyaelewa. Anasema watu watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo, maneno ya kweli laini yani wanataka maneno laini, maneno ambayo yametengenezwa kwa uwerevu, maneno kama vile niliona siku nyingine kwenye runinga, watu wamepangana, anaongea maneno ya uongo, kumbe watu walipangana, wamesha kuisha kupangana. Nikikupigia simu mara mbili mara tatu usishike, nikikupigia ya nne ushike, na nikikuuliza kitu wewe itikia useme hivi. Hayo ndiyo vitu vituko vilivyo kwenye runinga. Wengine wanawekewa tu mikono, anaambiwa nikikuombea anza kujiangusha. Yaani vituko na sarakasi. Jamani, sina maneno mengi ya kusema, lakini kama Mungu wa mbinguni anakusaidia uelewe maneno haya. Vituko vipo, vituko vingi sana. Watu wanasikiliza mambo ya danganyayo, lakini mafundisho ya kweli hawayataki. Lakini usio mmoja wao. Wanayasikiliza mafundisho ya mashetani. Kumbe shetani naye amejiingiza kwenye kanisa. Yaani shetani amejiingiza kwenye neno la Mungu linatangazwa ili kanisa lionekane kwamba limeharibika. Yaani ionekane kwamba Mungu tunayemwabudu sio Mungu wa kweli. Ni nguvu za giza hizo. Lazima uelewe vizuri. Jamani, kitabu cha Waefeso, Waefeso sura yake ya 4. Kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 na haya yake ni ya 13. Msomaji huko?
Niko hapo.
Soma.
Waefeso 4 sura yake ya 3.
13.
13. Neno la Mungu linasema.
Nasemaje?
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Nataka uelewe hivi. Kusudi letu ama kusudi la mkutano huu ni kwa sababu ya ile fungu hili. Nataka uelewe. Ni kwa sababu ya fungu hili. Inasema hivi, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Yaani tuwe na ufahamu kwamba mwana wa Mungu, tukimwamini mwana wa Mungu hatatuondolea nguvu za giza. Tufikie umoja huo, tutoe imani kwa watu, tuweke imani kwa Yesu. Tutoe imani kwa watu, tuweke imani kwa Yesu. Haleluya. Ili tufikie huo umoja. Alafu anaendelea kusema kwamba hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha ukamilifu ama utimilifu wa Yesu Kristo. Mungu anataka ufikie kwenye utimilifu wa Yesu Kristo. Haya 14 nasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Yaani unaona hiyo? Tusichukuliwe kwenye pepo za elimu. Kila elimu inayokuja, kila elimu, yaani Mungu hataki hivyo. Yaani Mungu anataka tuweke imani zetu kwa Yesu, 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 Yesu. Anasema Anasema na kuchukuliwa, ngoja nirudie, ili tusiwe tena watoto wachanga kwa imani, tukitupwa tupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Sasa hilo ndilo somo ambalo Bwana anataka ukalifahamu katika jioni ya leo. Tutoke kwenye hali ya uchanga wa kutumia maziwa, tufike mahali ambapo tunaweza kula chakula, tuwe na meno ya kiroho ya kuweza kula chakula. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka tufike kwenye hatua hivyo. Bwana anataka tukamilike. Naposema hivyo, ninaomba tusonge mbele. Naposema neno hayo, ninaomba tusonge mbele kwa jina la Yesu. Njooni mbele kwa jina la Yesu. Simameni ili tukaweze kuomba pamoja. Ili maneno haya jinsi ambavyo tumeyasikia ni ya kutuelekeza, ni ya kutuelekeza ili tukaweze kuwa wakamilifu kwenye neno, kwenye neno la Mungu. Tukaweze kuwa wakamilifu katika neno. Naomba tusonge mbele. Asante sana Nathan. Nataka tusonge mbele. Mungu wetu anatupenda sana. Mungu wetu anatupenda sana. Anatupenda sana. Angependa tupotee. Ndiposa anatuambia jamani, jamani, msitumie fedha, msitumie, msiuse shamba lenu ati mnamtafuta Mungu. Mungu ni free. Mungu ni free. Na hivi leo hasa kujifunza kuomba, kusali, jifunze. Hakuna tunu kubwa kuliko kuwa na tunu ya kuomba. Yaani hiyo ndiyo baraka naweza kuachia watu wa White House. Omba mama, omba, mwambie Mungu, nina imani kwa Yesu, si kwa watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya, nataka tusikize. Nataka tusikize maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu. Ya, wale wengine ninaona pale ni kama kuna sarakasi fulani, ninajua Mungu atatuliza sarakasi hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa jioni ya leo mimi nimewaambia na maneno hayo, nina imani ya kwamba Mungu amewatendea. Mungu atawatendea kila mnapojinyenyekesha na kumsikiza na kusikia sauti ya Mungu. Mungu hatawatendea. Mungu hatawaacha. Hatawaacha mayatima. Mungu hatawaacha mayatima. Mungu hatakuacha mama. Mungu atakushikilia. Lakini lazima ujitoe. Usikubali kunyanyaswa. Usikubali kunyanyasika. Muamini Yesu. Muamini Yesu, kamulilie Mungu, kamulilie Mungu, kamulilie Mungu kwa utukufu wa jina la Yesu. Nataka tuombe wimbo namba 22. Baada ya wimbo namba 22, stanza ya kwanza na chorus. Alafu nitafanya maombi. Wale wameleta mahitaji yao wakaweka kwenye kiboksi hivi hiki, ninawaombea pia. Naomba wazee walioko hapa waje walibebe boksi, wakabebe boksi hii tunapokuwa tukifanya maombi ya kufunga. Mwana wa Mungu, kama umedanganywa, kama unahitaji uhitaji la uponyaji, kama anataka kwanza wewe ufungue kinywa chako mwambie Yesu. Omba, omba, ninaamini umeanza kuomba katika jina la Yesu. Ninaamini umeanza kuomba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wale wamesumbuliwa na mapepo, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, Bwana akawaweke huru. Katika jina la Yesu. Omba, omba, kila mmoja omba. Omba, omba, kamwambie Mungu hitaji lako. Kama ni hitaji la pombe linakusumbua, mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Kama una roho ya kutosamehe, mwambie Yesu, mwambie Yesu nisaidie. Kamwambie Yesu jamani. Kamwambie Yesu. Kamwambie Yesu. Kamwambie Yesu. Mwambie ni Yesu peke yake, kuwa na tumaini. Kama imani yako ni kidogo, mwambie Yesu niongezee imani, nikaamini kwamba wewe unaweza. Mwambie Yesu. Omba, kila mtu omba, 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 mlilie Mungu, mlilie Mungu.
Mlilie Mungu kabisa, mlilie Mungu, ni Mungu wa mbinguni, maana ni Ibilisi amewafunga kwa sigara. Ninaomba hiyo hamu ikawaondoke. Baba, kila hitaji lililoandikwa hapa ndani, kila aliyetoa hitaji lake kwa utukufu wa jina lako Mungu wangu. Mungu ninayemtangaza wa mbinguni, Mungu aliyemtuma mwanaye akafa msalabani kwa ajili ya hawa.
Na nikakuja nikajua ya kwamba kuna wale watu wapendi Mungu. Nami nikaapa ya kwamba mlinichagua kama mzee wenu wa nyumba kumi. Na hapa mahali bado injili itaendelea. Na tutapiga injili mpaka wale wanasikia neno la Mungu watakuwa pamoja nami. Na tutakuwa pamoja na mtumishi. Na atakuwa hapa. Asanteni.
Yes. Ni nani yule ambaye